Na sasa ni wasaa wa mada ya siku, na mgeni wangu ameshafika hapa studio, naye ni Sweetbert Thomas, mtaalamu wa masuala ya uchumi na fedha, yuko hapa studio. Habari za asubuhi.
Nzuri nzuri.
Umemkaje?
Ya, salama kabisa.
Naona una tabasamu nzuri na siku nzuri.
Kumekucha. Kumekucha kabisa.
Kabisa kabisa.
Ya.
Wewe ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na fedha. Serikali ama kupitia BOT
Ndio.
Wali Benki Kuu ya Tanzania, ndo kifupi chake BOT.
Ndio. Ndio.
Kutokana na sheria zake walizifungia benki tano kuto kujihusisha na shughuli zozote kabisa kutokana na mitaji yao kuwa chini.
Ndio. Yes.
Unadhani hilo limeleta taswira gani?
Taswira ya jumla kwanza, tuitazama Benki Kuu na tutazame mabenki yanavyofanya shughuli. Uchumi wote wa nchi unaendeshwa na mabenki.
Sawa sawa.
Yaani mabenki ni tunasema ni integral part ya uchumi wa nchi yoyote. Kwa hiyo kwa sababu mabenki watu wanaweka pesa zao.
Sawa sawa.
Watu wanachukua mikopo kwenye mabenki, wana repay mikopo. Na kwa hiyo ni pesa nyingi sana inatembea kwenye mabenki. Kwa hiyo serikali zote ilikubalika kwamba iwepo benki kuu ambayo itaregulate, itahuisha, itasimamia ule utendaji wa mabenki mengine ambayo yanafanya shughuli za kujenga uchumi. Tunaona kwamba sasa kupitia hapo BOT ndipo anakuja kuwa muhimu katika mabenki hayo. Mabenki yanayokuwa yanaanzishwa yanatakiwa kujisajili chini ya Benki Kuu ya Tanzania na kupata leseni ya kufanya biashara.
Sawa.
Lakini mabenki yanayofanya kazi zile lazima yawe na minimum requirements ambazo yanatakiwa yawe yana maintain kila siku. Mabenki lazima ya maintain kiasi ambacho kinazo kulingana na matakwa ya benki. Benki inavyoruhusiwa kufanya shughuli za kibenki, kuna minimum requirements kwa maana kwamba inatakiwa iwe na deposit kiasi gani za wateja, inatakiwa ikopeshe kiasi gani, inatakiwa iwe na madeni kiasi gani, inatakiwa ifanye transactions za namna gani. Lazima inatakiwa benki kuu inakuwa inafanya overall supervision na kuhakikisha kwamba ule utendaji wa kila siku una reveal, kwa sababu benki kuu ndiye anayetazama yeye kwa mjibu wa sheria ya Tanzania na dunia zote, benki kuu ana regulate. Yeye ndio benki kuu ndio anatazama kwamba uchumi sasa hivi unahitaji kitu hiki.
Ndio.
Sasa benki zetu ziende hivi. Uchumi unahitaji kitu hiki kiongezwe, hiki kipunguzwe. Ni kama unavyoona EWURA anavyo regulate mfano bei za mafuta.
Ndio.
Angewaachia watu wajipangie, basi kungekuwa na tatizo. Kwa sababu yeye anajua kwamba gharama ziko hivi, ziko hivi. Kwa hiyo hata benki kuu ndiye ana regulate. Sasa inakuwaje benki inafungiwa?
Hapo ndo swali sasa. Inakuwaje benki zinafungiwa?
Tuseme issue ambayo imekuja kuleta kidogo sintofahamu katika kipindi hiki. Pengine tunaweza tukasema labda ni by coincidence au ni bahati nzuri imetokea kwamba mabenki haya matano yamefungwa wakati ambapo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa agizo kwamba mabenki ambayo hayafanyi kazi vizuri yafungwe. Lakini hilo ni jukumu la BOT. Sasa inavyokuja kwamba imetokea mahali ambapo mheshimiwa ametoa maagizo, inaonekana kama vile kwamba imefanyika kisiasa au imefanyika labda kuhuisha labda utendaji labda wao, lakini ni process ya kawaida na kuna process kubwa za kufanya kwa ajili ya kuweza kuliquidate benki. Benki haifungwi uamke asubuhi ikafungwa jioni. Benki lazima ionekane imefeli kufanya shughuli zake. Labda nikikukumbusha, kuna Banking and Financial Institutions Act ya mwaka 2006 ambayo iliundwa na inasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania.
Sawa.
Ni sheria ya mabenki na taasisi za fedha. Inahitaji Benki Kuu kama msimamizi mkuu wa mabenki. Lakini kwenye sehemu ya 36 ya sheria hiyo inahitaja Deposit Insurance Fund. Nini Deposit Insurance Fund? Deposit Insurance Fund ni mfuko ambao unaanzishwa na ili kuweza kuziwezesha benki kuwa zinaweka insurance ya deposit za wateja wake. Kwa maana amana zake lazima benki zilipie ile kitu tunaita premium.
Ilipie zile insurance. Kwa hiyo benki inavyokuja inakuwa liquidated, inavyoshindwa ikafungiwa, basi Deposit Insurance Board kuna kiasi ambacho inakilipa kwa wateja na bila shaka tutaizungumzia hiyo kwa sababu ndo inayoleta tatizo sasa hivi kwa watu, maana ile milioni 1.5 ndio nasumbua vichwa vya watu sasa hivi. Kila mtu anaambiwa mimi na milioni 500 sasa unanipa milioni 1.5, nimeingia hasara. Ya, ni process, lakini kwanza tuangalie ufungaji wa mabenki. Tunasema liquidation ni process ya kibenki ambayo BOT baada ya kujiridhisha kwamba benki haiwezi kufanya kazi. Kuna sababu zimeidhinishwa kwenye sheria kama vile kwamba kushindwa kufanya shughuli zake za kawaida, kushindwa kulipa madeni, benki inavyoshindwa kulipa madeni, inavyoshindwa comply na sheria mbalimbali, ikateteresha going concern yake. Katika biashara kuna kitu tunaita going concern. Katika ripoti ya taasisi yoyote ile yoyote lazima utakuta sentence ya going concern. Hii inaripotiwa kwa mujibu wa International Accounting Standards number 1 ya kuandaa financial statements na kuzirepresent, na pia wakaguzi anavyokuwa anakagua auditors anaongozwa na ISA International Standards on Auditing namba 570 going concern basis, kwamba ni lazima tuangalie benki au taasisi yoyote inayojiendesha kisheria ina uhakika gani wa kuendelea kufanya shughuli zake mbele ya safari kwa kipindi ambacho tunaweza tukakiona kwamba labda miaka 5 ijayo itakuwa inafanya kazi, miaka 10 ijayo itakuwa inafanya kazi. Ndio maana hata tukiripoti tunasema unavyotoa reports, unavyotoa financial report, tunasema financial report ni kwa ajili ya kuwajulisha wale creditors wa kampuni, kuwajulisha lenders, kuwajulisha wale stakeholders ili kuweza kuangalia kufanya maamuzi au kuweza kuona taasisi inafanyaje na kuweza kujua.
Wachumi mpo, Watu mliosoma benki mpo na ndio mlikuwa mnaendesha hizo benki.
Ndio. Ndio.
Inakuwaje ifikia hatua hiyo mpaka benki kweli inatangazwa kufungwa ama kufutwa?
Sasa ukiuliza hilo swali nafikiri jibu lake ni rahisi kwa sababu Wewe ukiwa una regulate, wewe ukiwa unanisimamia mimi nifanye nafanya shughuli zangu, unanisimamia ninavyofanya kazi, huwezi ukanilazimisha sasa nikashindwa, yani mimi ninaposhindwa kufanya kazi mimi kama mimi, huwezi ukaingia ndani yangu ukaniambia nifanye kazi.
Lipi jibu lake?
Ina maana kwamba regulator anachokifanya yeye anahakikisha anachungulia kwa jicho.
Kwa nini ifikie hapo?
Ana direct.
Mpaka benki ifungwe?
Wameshindwa kufanya hivyo kwa sababu
Wachumi, wasomi mpo mnasimamia hizi benki?
Hapana, ina maana kwamba shughuli zake zenyewe, kwa sababu kuna factor mbalimbali zinazo affect taasisi kuweza kushindwa kufanya kazi. Pengine mitaji imetoka, pengine mitaji hakuna, au labda mikopo, kama mabenki yanakopesha watu. Sasa ukipeleka mikopo then watu wakafall default, wakashindwa kulipa mikopo, inakutetemesha, lazima ikuteteleshe. Lakini pia management, namna ambavyo taasisi yenyewe imejipanga, kama haijajipanga sawa sawa, unaweza ukawa unamregulate afanye biashara, lakini afanye biashara, kwa sababu nia ya Benki Kuu sio kufunga taasisi za fedha, ni kuzidirect. Ndio maana unaona kinafanyika kitu kina regulate. Unaona mwaka jana tumeshuhudia Benki Kuu ya Tanzania ikiregulate kiasi ambacho itakuwa lending rate. BOT ina regulate tunasema exchange rate ya nchi. Ina regulate mambo mbalimbali ambayo yanafanyika kwenye benki. Mtu anatakiwa okay kiasi gani kwa mwezi au kwa siku. Mtu anatakiwa benki mtu akifanya transaction achajiwe kiasi gani, asizidi wapi. Kwa hiyo inakwenda kama regulation, lakini sasa mtu kufika hatua of course tuseme habari za liquidation sio habari mpya. Ni watu wengi wanafilisiwa, ni watu wengi wanafilisiwa, wanatangazwa mufilisi. Of course tofauti na taasisi na mtu binafsi. Mtu binafsi huwa tunasema anakuwa bankrupt na taasisi kama limited company inakuwa liquidated, kwa maana kwamba bankrupt kuna taratibu zake na liquidation kwa taratibu zake. Of course lazima aweze kuchaguliwa liquidator, aweze kuuza mali za hiyo kampuni, aweze kuwagawia kulingana na mchanganuo ulivyo, ambayo ndicho kinachofuata sasa hivi. Kwa hiyo tumeona katika siku za nyuma tumeona FBME, benki ya FBME ambayo ilikuwa ikituhumiwa kujihusisha na masuala ya money laundering. BOT iliweza Kuiweka kuicapture na ikaiweka katika himaya yake na inaifanyia liquidation. Tumeona benki ya Twiga Bancorp mwaka uliopita.
Yeah, benki ya Twiga.
Yes, Twiga Bancorp ikiwekwa katika himaya. Of course BOT kuna njia mbalimbali za kuweza kuregulate, na unaweza ukatazama njia nzuri ya benki kuu. Kuna inaweza ikaliquidate, kuna liquidation, kuna seizure na kuna reorganization. Sheria inataja hizo njia tatu, sheria ya mabenki na taasisi za fedha, kwamba we have liquidation, tuna seizure na tuna reorganization. Unafanya liquidation, ina maana unafuta ile benki. Sasa liquidation kuna voluntary liquidation na kuna mandatory liquidation. Unavyoweza ukajitangaza kwamba mimi sasa naona sitaweza kufanya biashara, nimefeli. Kwa hiyo benki yenyewe inaweza ikapeleka taarifa ikampelekea barua governor wa BOT kwamba tunaomba hii benki tu tuifunge, tunaona tunashindwa, kwa sababu huwezi kulazimisha taasisi kufanya kazi. Na governor wa BOT anachokifanya anajiridhisha kwamba benki inavyotangaza kwamba nataka kuliquidate yenyewe ina uwezo wa kulipa wadeni wake wote bila kumbakiza mmoja. Inaambiwa ikabidhi leseni yake BOT, alafu BOT inaendelea kuregulate kuangalia kwamba wataweza kulipa yale madeni. Wakishindwa tu benki kuu inaichukua. Hiyo ni hatua ya liquidation kwa voluntary. Kwa mandatory ndo sasa sababu ambazo zinakuwa zimekuwa beyond. Benki pengine inashindwa kucomply na sheria. Benki inashindwa kujibu mambo muhimu ambayo BOT inaiuliza. Inashindwa kucomply na mandatory executions. BOT inaamua kwamba wewe umeshindwa kufanya biashara mwenyewe, tunakukapture. Na hatua ya benki kwamba inaweza kaamua kwamba wewe tunakukapture kama ilivyo ikapture Twiga Bancorp. Twiga Bancorp inafanya kazi, lakini inafanya kazi kwa uongozi uliowekwa na BOT.
Wa BOT. Sasa hapo ndo kuna tunapokuja sisi ambao hatuna utaalamu huu wa benki, hatuna utaalamu wa masuala ya uchumi, tunajiuliza wachumi wetu wamekosa ubunifu na ubunifu wa kuendesha benki hizi mpaka inafikia hatua zinafungwa.
Sasa hatuwezi tukawalaumu wachumi sana kwa sababu je, benki hii inafungwa?
Hatuwalaumu vipi?
Ni sawa, benki hii inafungwa, lakini kuna benki inafanya vizuri na inatengeneza faida zaidi ya bilioni 100 kwa mwaka. Ufahamu hilo. Kuna benki inafungwa, lakini kuna taasisi nyingine ya fedha inatengeneza faida na inazalisha ajira na inatengeneza, inafanya kazi.
Sawa.
Ina maana kwamba pamoja na BOT kuregulate shughuli zake, benki yenyewe inatakiwa kuhakikisha kwamba inaweka mipango yake. Nikwambie, hata ukiwa unatembea mtu anakuvuta kwa nyuma, hawezi kuzuia kuanguka. Lazima wewe mwenyewe ujue ninatembea namna gani, ninafuata, ninakanyagaje chini, kama ninashika uzio ninashika namna gani, ili kuhakikisha kwamba unatembea. Sasa kwa sababu BOT yuko kwenye anaregulate mabenki zaidi ya 40 yaliyoko Tanzania. Sasa hawezi kuja kusimama kwako akuchagulie managing director, akuchagulie mhasibu, akuchagulie, akutafutie, akuajirie relationship officer.
Ni benki yenyewe inatakiwa.
Benki inatakiwa jipange. Unatakiwa uwe na policies, unatakiwa na mpango yako. Ndio maana ukienda kuanzisha unaleta proposal BOT, BOT na assess. Benki Kuu inakagua kila wakati kuangalia unakwendaje. Lakini ndio maana kwamba popote pale ambapo palipo na regulator, mtu anayesimamia, kufuta ni jambo la kawaida. Tumeshuhudia makampuni mangapi yanafungwa, makampuni yanadaiwa mabilioni yanafungwa. Tumeshuhudia hoteli ya mfano hapa Dar es Salaam, tumeshuhudia Blue Pearl Hotel, ni hoteli kubwa pembeni ya Ubungo Plaza ikifungwa. Sasa huwezi kusema kwamba aliyeifungia mamlaka iliacha ikaacha kufanya kazi. No, wewe unatakiwa ujipange, ujue kwamba linafanya kazi, kwa sababu taasisi ya fedha ni taasisi muhimu. Sasa kama ndio maana kwamba wewe unapewa room, sheria inataja kwamba una nafasi ya kuwa na voluntary liquidation, kusema mimi hapa nimeshindwa kufanya biashara.
Sawa.
Ukamwambia BOT, BOT akajiridhisha akakwambia okay, endelea. Endelea kama unahakika kwamba utaweza kulipa. Sasa wenyewe taasisi inalimbikiza madeni, inakuwa inashindwa hata kulipa madeni, inashindwa comply na sheria. Kuna taratibu inatakiwa zifuate kila siku za Benki Kuu, haizifuati.
Jamani, mtu asiyefuata taratibu anaadhibiwa.
Sasa athari yake iko wapi kwa hatua hiyo imefikia, zimefungwa? Athari iko wapi?
Athari itakuwa kwenye uchumi kwa ujumla, kwa sababu tunasema uchumi unachangiwa na watu mbalimbali.
Sawa.
Na economic contributions zinafanyika kwa wote. Hata ukiangalia ukokotoaji wa GDP kwa maana pato la taifa, tunasema tunaangalia kipato wanachokipata wananchi wote kwa ujumla ukigawanya kwa idadi yao. Kwa hiyo kila mwananchi katika income yake anayoipata atakuwa ameweza kutetea. Lakini kikubwa ambacho kinazungumziwa kwa sasa na ambacho ni habari ambayo inaleta sintofahamu ni yale zile pesa ambazo watu walikuwa wamewekeza kwenye mabenki.
Ndio.
Benki inavyokuwa liquidated, inavyofungwa, inatakiwa kufuatwa process. Kitu cha kwanza kwa mujibu wa sheria, Deposit Insurance Fund ambayo iko chini inaongozwa na bodi na bodi ya Deposit Insurance Board. Tuseme ni bodi ya udhamini wa bima za amana za wafanyakazi za wateja za mabenki. Tukumbuke kwamba benki inatakiwa kuweka premium kila mwanzo wa mwaka katika mfuko ule kwa maana kulinda tunajua insurance, tuna vyombo vya moto, tuna nini, tunajua insurance maana yake ni for unforeseeable event, ili uweze kulinda amana za wateja wako, kwa sababu mteja hawezi kuwasiliana na DIB, hawezi kuwasiliana na Benki Kuu, inabidi wewe ndio uwasiliane naye ulinde hiyo amana yake. Kwa hiyo inavyotokea hiyo DIB kwa mujibu wa sheria ina cover angalau milioni 1.5 ya kuanzia.
Shikilia hiyo pointi yako.
Naam.
Muda mwafaka sasa wa kusoma maoni ya watazamaji wetu walikuwa wakitufuatilia tangu asubuhi tulipofungua matangazo haya. Kwa mujibu wa mada yetu benki kufungwa na hatima kwa wateja wao tayari. Haya maoni yao ndo haya tunayasoma hivi sasa. Aha, anaitwa Zumbe Shemkai. Ya swala la kufungwa kwa mabenki chini kwa kushindwa kujiendesha kibiashara ni dhahiri uchumi wetu umeshuka. Cha msingi wateja wote washiriki kwa jicho la tatu ili wafidiwe pamoja na tujenge taifa letu. By Mwinjuma Ahmed Shemkai wa Usambara Shop, Dar es Salaam. Asante sana. Bakari Hamisi Nlanga anasema kufungwa kwa benki ni vema kulivyofungwa na Benki Kuu, kwani naamini kuna mapungufu makubwa. Kikubwa Benki Kuu ifanye jitihada za mapema kuharakisha malipo ya wateja wa benki ambao zimefungwa. Asante sana Bakari Hamisi kwa maoni yako hayo. Halid Saidi Kachuru anasema itabidi itafutwe mbadala wake wa wateja wao ili isiwe kero kwa wateja hadi wateja wakakosa kuziamini benki. Kwanza pole yao kwa wahusika. Hii ni taarifa ambayo kidogo imeshtua nyoyo za watu wengi. Hivi kuna ulazima gani wa kuweka pesa tena benki? Mimi nachoona hizi benki zote zihakikiwe sana kwa umakini mkubwa ili kuwajengea manufaa watumiaji wake, ili kwa kuhakiki kila muda hesabu zake ili kudhibiti hasara inapo. Haya ndio maoni ya Jemedari Mwarabu. Bruno Makao anasema kwa kweli wateja wa mabenki watuache njia panda. Naona kuwe na mikataba maalum kati ya benki, serikali na mteja. Asante sana Bruno Makao. Anaitwa Imani Laurent, sijapatia jibu, itakuwa kama Desemba tu desi tulivyopoteza hela zetu. Imani Laurent anakumbusha mbali kweli, anakumbusha yale ya desi.
Yeah, ni kweli, ni kweli ni jambo ambalo linaleta sintofahamu kati ya wananchi, kwa sababu unavyokuwa umeweka pesa yako lazima uwe na uhakika, kwa sababu taasisi ya fedha na tunahuishwa kuweza kuweka amana katika mabenki, kwa sababu tukiweka amana katika mabenki kuliko kuzitunza nyumbani Unakuwa unajenga uchumi, unaruhusu shughuli za kiuchumi kufanyika. Ndio maana kwa kigezo hicho Benki Kuu imeweka taratibu kwamba tutalinda amana ya mteja. Unamwona Benki Kuu akiwa na DIB, na moja kati ya vigezo ambavyo benki inaweza ikafungwa abruptly pale pale ni pale ambapo inashindwa kuwasilisha michango kwa Deposit Insurance Board kuhakikisha kwamba wateja wake haiwapelekei insurance ya mikopo ya amana zao. Kwa hiyo Benki Kuu inafanya yoyote kwa ajili kwa niaba ya serikali kulinda amana zile za wananchi.
Sawa sawa.
Kumbuka benki na taasisi ya BOT inamwadhibu benki na wanalipa penalties, wanalipa mafaini kwa ajili ya sheria kali ili kulinda kile ambacho mteja amekiweka. Ndio maana hata unavyoanzia kwamba tunavyoanzia kwamba okay, si tumekusimamisha hufanyi tena shughuli zako, mteja kule unakuwa hana sifa tena ya kuchukua pesa, kwa sababu kitendo cha kufunga ina maana itakuwa hata mikopo yake amini mtaji wake benki umekuwa chini. Sasa Deposit Insurance Board ndio inachukua jukumu kupitia BOT. Tujue kwamba Deposit Insurance Board ina bodi ambayo inaundwa na mwenyekiti wake ni gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Katibu wake ni katibu mkuu wa hazina. Ina mjumbe kutoka katibu mkuu wizara inayohusika na masuala ya fedha ya Zanzibar. Kwa mujibu wa sheria inataja kwamba kuna wajumbe watatu ambao wanatoka angalau mmoja wapo anatoka sehemu ya muungano. Sawa. Kwa hiyo sasa kinachofanyika ina maana kwamba ile bodi ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye ni gavana wa Benki Kuu.
Ndio.
Ukumbuke gavana wa Benki Kuu ndo anapitisha pia kufungia benki hiyo. Na pia sasa ndo bodi yake yeye anayoiongoza kuhakikisha kwamba kwa makini mkubwa anakwenda kugawa zile mali kwa uhalali. Ukishafika umetangazwa kuwa liquidated, mteja kitu cha kwanza atafidiwa milioni 1.5 kwa mujibu wa sheria, na hiyo inalipwa na Benki Kuu.
Okay.
Analipwa. Sasa wateja wote ambao pengine amewekeza shilingi 300,000 analipwa yote. Mtu ambaye amewekeza shilingi, alikuwa na shilingi milioni 1 analipwa yote, kwa maana ndani ya milioni 1.5. Sasa aliyeweka zaidi ya milioni 1.5 inafuata taratibu ya liquidation kama makampuni mengine. Taratibu za liquidation. Taratibu za liquidation kwa mujibu
Ina maana hapo, hebu tufafanue vizuri. Ina maana hapo mtu ameweka milioni 100.
100.
Analipwa, atapewa hela yake Atapewa milioni 100
Atapewa milioni 1.5 kwanza. Kwa mujibu wa sheria. Abruptly atalipwa kwa maana sasa hivi unavyoona mabenki yamefungiwa, mabenki yatahitajiwa kutoa mchanganuo wa wateja wake ambao walikuwa na pesa. Itakapopokea hizo listi, DIB ita assess wale ambao deposit ambazo zimekuwa insured, ambayo hiyo imeweza kuizilipia insurance.
Sasa hapo mtu ameweka milioni 100, atapewa milioni 100 ya kwake.
Sasa kinachofanyika, unavyosema kampuni imefilisiwa hivi, nini maana ya kufilisiwa?
Ina maana haiendi, Imekufa hivyo.
Ina maana imefeli. Sasa hiyo ni kitu cha muhimu sana kuambia hata wananchi. Hivi wewe una shilingi milioni 100, tunashauriana kwa kweli lazima uangalie unaweka pesa yako sehemu gani, kwa sababu kuna taasisi Milioni 100 anaweza akapata au asipate kwa mujibu wa taratibu, kwa sababu katika taratibu za tuseme kuwalipa wadai, kuna kitu tunakiita statement, tunaita statement of affairs, inaandaliwa kwa ajili ya kuweza kulipa wadai.
Atapewa hela yake milioni 100.
Statement of affairs ni kama tunaseme ni hali inaonyesha hali halisi, ni statement inaonyesha hali halisi ya benki kuonyesha mali zake na madeni yake.
Kwa hiyo mnagawana kile ambacho kipo.
Kwa hiyo tunachukua mali za wateja, mali za taasisi. Ndio maana utasikia kwamba BOT anaregulate hata kiwango cha mwisho cha kupokea amana, kwa maana analinganisha na zile aseti zako ulizonazo ili kwa event ya uncertainty ambayo itatokea tuweze kuwa na uwezo wa kukava.
Kwa hiyo nilivyokuelewa hapo, kwa sababu muda umetutupa.
Ila sasa, ila sasa nimalizie. Ndio.
Nilivyokuelewa hapo, kwa hiyo yule aliweka hela nyingi hatopata zote.
Ndio. Anaweza akapata zote, Na anaweza asipate zote, kwa sababu wewe ukishafanya biashara na mtu anayefilisika uko kwenye riski.
Na anaweza asipate zote.
Ukishafanya biashara na mtu ambaye kesho yake haijulikani, hajulikani kesho atafika au hatafika, ujue kwamba na wewe unatembea katika mwendo huo. Sasa ukiwa na pesa kubwa unatakiwa kuwa makini sana, unafuatilia mwenendo wa benki yako.
Oh, sawa sawa.
Tunasema lazima ufuatilie ripoti, kwa sababu ndio maana tunasema ukienda kwenye conceptual framework of financial reporting ni kwamba nia financial reporting ni kuweza kuonyesha financial performance, financial positions, sawa, na cash flow ya taasisi ili kuweza kuwasiliana na wale lenders, creditors na potential and existing investors.
Muda umetutupa mkono sana.
ili kuweza kuona, Ndivyo.
Sweetbet. Hivi hii hali ya kufungia mabenki katika historia ya Tanzania ishawahi kutokea tena?
Imetokea mara nyingi, imetokea mara nyingi kwa sababu tunaweza tukasema kwa sasa ongezeko limekuwa kubwa kulingana na hali halisi. Tunasema kuna msemo wa Kiswahili mmoja unasema mtaka nyingi na saba upata mingi misiba.
Sawa.
Unaeleza kaelewa tafsiri hiyo kwamba unavyokuwa na mchanganuo mkubwa, kwa sababu tumekuwa na ongezeko saizi la taasisi za fedha. Sasa lazima utarajie kwamba pia matokeo yatakuwa makubwa. Tunajua kwamba muda mrefu tumetembea, tulianza na benki ya NBC, NBC pamoja na NMB zikiweza kuhudumia Watanzania. Baadaye imekuja CRDB, imekuja Postal Bank, imekuja sasa hivi tumekuwa na private banks nyingi, tumekuwa na community bank nyingi, tumekuwa na international bank nyingi ambazo zinafungua branch Tanzania. Kwa hiyo sasa ongezeko hilo, katika ongezeko hilo unaweza ukakutana pia zaidi na benki inayoperform zaidi, inayokimbia kwa spidi ya 120, lakini unaweza ukakutana na benki inayotembea kwa spidi ya 10.
Kidogo, kidogo.
kwa sababu Wanavyofanya kazi, mmoja anaweza kawa anachukua wateja wa mwenzake, au huyu anaona wateja wamepungua na labda benki haifanyi vizuri, labda kulingana na rate zake, labda za interest rate, labda fixed deposit rate, faida anayoipata, au shareholders akaona hii hapa hakuna dividend nzuri, akahamia huku. Sasa tunatarajia kwamba kuna growth and downfall. Lazima kutakuwa na kuongezeka kwa kufanya kazi na kupungua. Huwezi ukawa na darasa la wanafunzi 200 ukalingana na darasa la wanafunzi 10. Lazima ukiwa na package kubwa unakuwa na hilo. Kwa hiyo kwa sasa anachokifanya BoT ni kuweza kujua muwe wengi, lakini mfanye biashara inayostahili. Hatutaki kutetesha uchumi wetu, ufanye salama.
Athari yake kiuchumi na athari kwa wateja wetu ikoje?
Athari kwa wateja wetu, riski kubwa ni kuweza kushindwa kupata pesa yako. Kwa sababu ndio hasara kubwa.
Nakushukuru sana Sweetbet. Tutashirikiana nao, yako mambo mengi kumbe ya kuweza kujadili na muda umetutupa mkono. Nimekusikiliza na watazamaji wamekusikiliza na wamekufuatilia. Labda wape neno la mwisho ili tuweze kufunga kipindi chetu.
Neno la mwisho naweza
Kipindi chetu na turudi katika.
Asante sana. Neno la mwisho naweza nikaizungumza kwa wamiliki wa pesa na wale ambao tuna deposit. Tunahuishwa kuweza kufanya uwekezaji katika mabenki kwa maana ya kuweka deposit, lakini wateja lazima utazame unaweka pesa zako wapi. Lazima utazame usalama wa pesa, kwa sababu mabenki yako mengi. Mfano unaweza kutazama, tuna mabenki makubwa kama matatu. Tuna benki ya CRDB, tuna benki ya NMB, tuna benki ya Postal Bank ambazo ziko almost kila wilaya nchi nzima. Wamejipambanua. Sasa unavyokwenda kuwekeza pesa yako unaweka milioni 1, unaweka 5, unaweka 10, unaweka 50, unaweka 100. Lazima ujihakikishie kwamba unaweka kwenye taasisi gani, lazima ufuatilie. Kwa sababu lazima ufuatilie uweze kujua niko eneo salama, kwa sababu sasa hivi ni biashara huria, taasisi za fedha ziko nyingi.
mwenendo wa benki Asante sana Sweetbet Thomas, mtaalamu wa masuala ya uchumi na fedha. Asante sana.
Asante sana.
Umetueleza vizuri kweli kwamba lazima mteja afuatilie mwenendo wa benki husika ili kuepuka mambo haya ambayo yametokea hivi sasa.
Naam.
Asante sana, asante sana Sweetbet Thomas. Tupate mapumziko mafupi na sasa tutarejea tena na mada nyingine. Endelea kutufuatilia. Naam, barabara kabisa, tumerejea tena na sasa Na wageni wangu hapa studio wengine katika kile ambacho tumekitambulisha mwanzo, hamahama ya wanasiasa, nini maoni yako? Hiko ndiko ambacho tumekitambulisha asubuhi ya leo. Sasa hapa studio ninaye Doyo Hassan Doyo, katibu mkuu wa chama cha ADC Alliance for Democratic Change.
for Democratic Change.
Alafu na katibu wa itikadi na uenezi ACT Wazalendo. Karibuni sana studio.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Buheri wa afya njema.
Naona mambo haya yanafanana fanana.
ADC, ACT.
Tulikuwa tuwe na Mheshimiwa Humphrey Polepole lakini bahati mbaya amepata dharura. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri katika kazi zake.
Sawa.
Na basi kabla hatujaanza, kwa sababu muda wenyewe ni mchache uliobakia, nisome maoni ya watazamaji wetu ambao wanafuatilia mada hii. Tufanye maoni alafu baadaye tutajadili maoni yao. Wao wanasema, nianze na Hana Nyalika Liwete Fadhili. Yeye anasema kubadilisha chama ni haki ya kila mtu, awe mwanasiasa ama raia wa kawaida. Kwa maoni yangu, hali hii hutokea kwa sababu ya msingi tuliojiwekea kwenye vyama vyetu vya siasa. Siasa ya Tanzania imekuwa ni uadui wa kila kitu, hata yale mema. Mfano, ukiwa Chadema hupaswi kusifia harakati za CCM, hata zile zenye tija na faida kwa raia wetu. Hivyo wanasiasa wafuasi wa chama husika hufungwa zipu mdomo kunena yale yaliyo bora yanayotoka chama kingine. Mwishowe inapelekea mtu kuhamia chama kingine ili apate uhuru wa kuyanena mazuri. Wengine wanahama kwa kukosa msimamo, wengine tamaa, na wengine kuhama kwa kutokomaa kisiasa. Zuberi Shemkae anasema ya kama hama ya siasa ni kufuata huyu anaitwa Zumbe Shemkae au Mwinjuma Ahmed Shemkae wa Usambara Shop, Dar es Salaam. Ama hama ya wanasiasa ni kufuata maslahi zaidi kuliko kujitoa kwa moyo wote. Kama biashara ya kununua wanachama itaendelea kukita mizizi hapa Tanzania, tutashindwa kusaidia kimataifa kwa kuwa upinzani hakuna. Bai Mwinjuma. King Majuto wa Geita anasema kwa mama kwa wanasiasa ni sahihi, sababu wana haki ya kuchagua chama chochote cha siasa, lakini kwa wabunge na madiwani kuhama kabla ya muda wao ni kutudharau sisi tuliowachagua. Isaya Sambo, mpenda amani Tanzania, nikiwa hapo makao makuu ya mama yetu Tanzania. Binafsi sioni tatizo kwa chama kimoja kwenda chama kingine kama ilivyo kwenye ajira za kawaida, kuhama kutoka mwajiri ama taasisi kampuni moja kwenda kwa mwajiri mmoja au taasisi ama kampuni nyingine, kwa kuwa wengine wao wanajitathmini zaidi hatima ya maisha yao kisiasa kwa baadaye, ingawa sina hakika sana kama wanavyoamua hayo yote kwa kujali wakati sahihi na wapiga kura wao, kwa kuwa mimi sifahamu vema siasa kwa kuwa si mwanasiasa. Hivyo naomba kueleweshwa kupitia Morning Trumpet ya Azam Tour. Utaeleweshwa tu, hamna shida. Halidi Saidi Kachuru wa Bungu, Korogwe, Tanga. Nina wasiwasi mkubwa ifikapo mwaka 2020 hakutakuwa na vyama vya upinzani tena, maana viongozi wanachama wa upinzani wote watahamia chama tawala. Jemedali Mwarabu wa Tandahimba, Mtwara. Kwanza kabisa lazima tujue hakuna Mtanzania mwanasiasa, hao wote ni wasakatonge, na ndio maana uongo umekithiri kila kona. Mimi naona ni uchu wa madaraka na udhaifu wa kisiasa, na ukilinganisha hizi siasa zetu za mabarazani hatuwezi kwenda kokote. Unajua hata dunia inatushangaa, hasa pale bara la Afrika. Hii ni ujinga na unafikiri uliokithiri na unafiki uliokithiri. Itabidi tujifunze kwanza kwa watu wenzetu, kwa wenzetu waloendelea. Kila anayehama anadai anaunga mkono juhudi za chama fulani, na wengine wanasema tumechoka na utendaji wa chama chetu. Kwani huwezi kuunga mkono wakati huko hapo hapo? Lazima tufikie sehemu mbaya, na ikumbukwe hao wote ni wapenda manufaa binafsi. Bruno Makao anasema, Wasil Windi Masai, wengine wanasema wengi wao wanatafuta kiki tu.
Wengine kati yao wamehama zaidi ya vyama vitatu. Hassan Hussein, wangevumilia mpaka uchaguzi ujao ili wahame ili serikali kuokoa gharama za uchaguzi. Haya, asante sana Hussein kwa maoni yenu, nimeyasoma vizuri na kama ya mlivyotuandikia. Na hebu tupitie baadhi yao kwa muhtasari, kwa sababu tuna muda umetutupa, lakini kuna mambo mengine ambayo tunataka kuzungumza. Tuanze na Edo.
Asante sana. Kwanza maoni nimeyasikia na mengi yanaakisi hali halisi.
Ndio.
Lakini ni muhimu tuliweke ili jambo la kuhamahama katika muktadha wake na uhalisia wake wa kihistoria. Ni tunapaswa kujiuliza swali la kwanza na limeibuka sana kwenye hayo maoni. Je, watu wana haki ya kuhama toka chama kimoja kwenda kingine?
Ndio.
Hamahama inayotokea sasa ni jambo jipya, halijapata kuwapo huko nyuma. Sasa kwa watu wanaodurusu historia watafahamu kwamba hata wakati wa ukoloni bara na visiwani yamekuwepo matukio ya watu kuhama vyama.
Ndiyo.
Kule Zanzibar nikipigia mfano, kulikuwa na mwanasiasa mwandamizi kabisa akiitwa Abdulrahman Babu. Yeye na wenzake ambao walikuwa na msimamo mkali zaidi katika chama cha ZNP au Hizbu walihama na kuunda chama chao cha Umma, lakini kiini cha kuhama kilikuwa mipishano ya kiitikadi na msimamo. Na hata huku kwetu bara akina Mzee Mtemvu waliounda chama cha ANC ni zao la chama cha TANU. Kwa hiyo utaona hata wakati wa ukoloni kumbe watu wamekuwa wakiama. Na hata ukija wakati siasa za vyama vingi zimerejeshwa tena miaka ya 90, watu wengi ambao ndio walikwenda kuasisi vyama vya upinzani, kiini chao si wote ilikuwa ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo historia ya nchi yetu inatupa darasa maridhawa kabisa kwamba watu wamekuwa wakiama. Labda ambacho kinaweza kuleta mjadala sasa, sababu zinazotolewa sasa za kuhama. Watu wana uhuru wa kuhama.
Ndiyo.
Lakini kwa nini wanahama? Alafu lingine la kudadisi ni kwamba hamahama ya sasa ni kubwa zaidi, yaani wabunge wengi zaidi wanahama, tofauti na tulivyozoea kwenye historia, madiwani wengi zaidi wanahama. Sasa naweza kusema si habari tena kwamba diwani amehama. Yaani sio hata nyinyi waandishi ukiletewa diwani amehama huwezi tena kusoma, imezoeleka sasa inakuwa kitu cha kawaida. Kwa hiyo kwa maoni yangu sababu zinazotolewa kwa wanasiasa wengi ukizisikiliza kwa makini za ama hii ya sasa hazina mashiko. Hayo ni maoni yangu. Kwa mfano ukichambua, wengi wanasema kwamba wanahama na watu wamekuwa wakihama, wengine wanatoka CCM, mbunge mmoja ametoka CCM ameenda upinzani, na wengine wametoka upinzani, walio wengi wamekuja CCM. Hawa walio wengi wanaotoka upinzani wanasema tunahama kwa sababu mosi, hatulizishwi na mwenendo wa vyama vyetu. Wako wanaosema hivi. Na kundi la pili wanasema tunahama kwa sababu tumekunwa na kasi ya utendaji wa serikali ya awamu ya tano, kwa hiyo tunaona hii ni njia bora zaidi ya kwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Zote hizi ukizitazama hazina nguvu kubwa. Kwa mfano hiyo ya kumuunga Mheshimiwa Rais, sidhani kama mtu ambaye ana nafasi ya kuchaguliwa katika chama hawezi kufanya uungaji mkono kwa rais mpaka ame. Labda pasiwe na demokrasia ndani ya vyama, lakini penye demokrasia unaweza kuunga mkono. Kwa mfano nikisemea chama chetu sisi tumewahi hata kupata rabsha huko nyuma.
Na chama chenu kimeathiriwa kweli?
Tumepata rabsha huko nyuma, watu wanasema kwa nini katika hili mnamuunga mkono rais? Na yako mengi ninayoweza kuyatilia mfano. Sisi ni msimamo wetu wa kisera kabisa kwamba kama mtu amefanya jambo jema mpe kongole, msifie, lakini pia akiharibu mweleze ukweli. Kwa hiyo mtu yeyote atetoka ACT akasema kwamba anaenda kuunga mkono, atakuwa na sababu nyingine ambayo hajaueleza umma, kwa sababu tumekuwa tukiunga mkono mambo mengi tu mazuri. Kwa hiyo hiyo sababu, na pia viko vyama vingi, mimi nafuatilia mwenendo wa siasa ambavyo watu wamekuwa wakiunga mkono mambo mazuri. Au nimpe nafasi na ndugu
Doyo, huyu mtu alikuwa chama A, mbunge kama chama B kwa hoja zile kwamba anamuunga mkono rais. Huyo mtu mbunge alijiuzuru kwa chama A anakuja kusimama kwa nafasi ya ubunge kuomba tena nafasi hii. Inaleta taswira gani kwa wananchi waliompigia kura?
Taswira kwa wananchi waliompigia kura mwanzo ni dharau kubwa sana, kwa sababu uchaguzi, mimi nafahamu, mimi nimeshiriki chaguzi zote za vyama vingi Tanzania. Kwa hiyo nafahamu fika shughuli ya kupata mbunge ni shughuli pevu, kuanzia chama na wapiga kura wenyewe. Sasa anapotoka mbunge akajiunga na chama B, halafu akapewa nafasi ya kugombea, chama kilichoteua kwanza kimedharau wapiga kura waliompa nafasi mwanzo, lakini pili wamejidharau ndani ya chama chao wenyewe, kwa sababu kuna wanachama waliojitolea muda mrefu katika chama B kwa kukijenga, kuhamasisha. Tena kibaya zaidi, wale ambao wanapewa nafasi walikuwa wanatukana chama B, matusi ya nguoni kabisa. Sasa leo unaambiwa huyo nenda kamnadi, kutakuwa na shughuli kubwa sana. Kwa hiyo hii naomba niifafanue kwamba ni dharau kubwa kwa wapiga kura. Tunashauri likitokea swala kama hili, wapiga kura wajipime vizuri namna ya kuweza kuendelea kumsapoti mtu wa aina hiyo. Kwa sababu kampeni hazijaanza, si vizuri kusema asichaguliwe, lakini nafikiri ubunge angeusikiza tena kwenye redio au kwenye TV. Kwa hiyo
usifike huko kwanza.
Ndio nimesema kwa sababu, lakini ni dharau kubwa, na tunaomba vitu hivi visiendelee hata kama havipo katika utaratibu wa kisheria kwamba vinazuiwa. Maana sio dhambi kwa tendo lililofanyika kwamba mtu katoka chama X akaja chama Y akapewa nafasi. Hakuna taratibu yoyote ya kisheria katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayozuia harakati hizo. Ya, isipokuwa tunajadiliana kibinadamu. Alikuwa mbunge huku anatafuta ubunge, kilichomtoa pale kwenye ubunge na kinachompeleka hapa kupata ubunge ni nini? Hii ndio hoja ya msingi ambayo tunataka tuijadili.
Hayo ni maoni yako Bwana Doyo Hassan. Doyo, hayo ni maoni yako umetoa wewe mwenyewe. Tuje kwako Edo. Unadhani mnaathirika kiasi gani nyinyi wapinzani hivi sasa?
Iko athari kiasi, kwa sababu niseme kwamba siasa inabidi kiwe chombo cha ukombozi. Na ili siasa kiwe chombo cha ukombozi ni lazima pawepo na imani kwa wananchi. Athari inayopatikana kwa ujumla wake ni kwamba siasa linafanywa kuwa jambo la mchezo, siasa kinafanywa kuwa kitu cha mzaa, na mwenendo huu unapunguza kwa kiasi fulani imani ya wananchi kwa wanasiasa. Kwa sababu ninavyofahamu na ndugu Doyo amesema, mpaka mtu anachaguliwa ni imani kubwa, sio ya kupigiwa kura tu. Kuna watu kutokana na michakato ya kisiasa wamepata madhara ya kimwili kwa sababu ya siasa zetu Afrika. Kuna watu wamepoteza mali zao, kuna watu wameweka imani kubwa sana. Sasa mtu anavyohama alikuwa mbunge, anavyohama alikuwa diwani, anavyohama alikuwa kiongozi mwandamizi katika chama, alafu wananchi wakasikia zile sababu wasishibe, labda wanapungua imani, sio tu kwa mwanasiasa mmoja, wanaweza pia wakapunguza imani katika dimba lote la siasa, kwamba wanasiasa sasa sio watu wa kuwajengea imani, kwamba leo unaweza ukakesha katika kituo cha kupigia kura ukaacha shughuli zako, alafu kesho kwa urahisi tu akaama. Kwa hiyo hiyo ina changamoto. Kwa hiyo ukitazama sasa kwa wanasiasa binafsi wanaohama haiwaathiri sana, kwa sababu siasa zetu zimekuwa za maslahi ya kibinafsi, na hii sitaji mtu wala chama. Ukitazama siasa zetu, maana kwenye siasa kuna mambo mawili. Kuna moja, maslahi ya kitaasisi, kwamba unatumia siasa kama chombo cha maslahi ya umma, lakini pia hatupingi kwamba kuna ndoto binafsi katika siasa. Sasa ukiyatazama maamuzi haya bila kujali wanaotoka huku kwenda kule na huku kwenda kule, kwa sasa wimbi la sasa kwa sehemu kubwa ni kama maslahi binafsi hivi. Sasa yale maslahi binafsi yanatimizwa, na nashangaa sana vyama vinatoa nafasi hiyo, na wapinzani tujifunze pia kwamba mtu hawezi kutoka tu akaja upesi upesi ukampa dhamana. Na Chama cha Mapinduzi, nasikitika ndugu Polepole ampata dharura, lakini mimi nina imani angekuwepo ndo ingekuwa mzuri sana. Ni imani tu, yeye ndo angekuja kuiweka vinginevyo. Imani yangu ni kwamba watu hawa wanavyohama, Na wote, mimi nimefuatilia sana mchakato wa udiwani ule, wengi wamerudishwa, wamepewa nafasi za kugombea hata kama walishindwa kura za maoni. Na hata mchakato wa saizi wa ubunge wote wawili wamerudishwa. Imani yangu sasa, hii ni imani na ni maoni yangu kwamba pengine pamekuwepo na makubaliano, maanake siasa zina makubaliano kabla ya zoezi, makubaliano. Pengine hizi sababu zinazotolewa za kuhama si sababu pekee, pengine pamekuwepo na makubaliano na mazungumzo, ndio maana wanahamiwa. Kwa mfano hawa watu wa ubunge sasa Kinondoni na Siha, hata kura za maoni, maanake madiwani tuliona kura za maoni zilifanyika, lakini kwa wabunge kura za maoni hamna. Na wanasema kwamba katiba inaruhusu. Katiba inaruhusu, lakini katika mazingira maalum. Sasa yepi hayo mazingira maalum?
Bwana Edu, hii kwa mama si unaona kwamba hata nyinyi wapinzani mnaona kwamba mna udhaifu fulani hivi katika vyama vyenu, ndio maana watu wanaamua kutoka sehemu A kwenda sehemu B.
Asante sana.
Do, hebu tujibu hili swali. Udhaifu wenu katika vyama, si ndio watu
Vyama vinaendeshwa na wanadamu.
Sawa.
Panapokuwa na mwanadamu pana mapungufu, lakini mapungufu mazuri ni yale yanayojadiliwa ndani. Ndani ya chama chetu kuna mapungufu, ACT kuna mapungufu, CCM kuna mapungufu, na ndio maana kwa watu wanahama. Kwa hiyo pamoja na matatizo ambayo tuko nayo, si hatua ya kuwa mbunge halafu utoke. Hapana. Tunavumiliana ndani, tunapeana discipline, tunaandikiana barua, tunaonyana, tunafanya hiki kwa ajili ya kudhibiti yale mapungufu. Kwa hiyo hoja hizi za wenzetu ambao wanakimbia, japo chama chetu hakijapata athari katika hizi harakati, nafikiri kuna watu ambao wako target katika huu mpango lakini sisi bado hatujapitiwa hivyo. Tunashukuru sana kwa sababu kama alivyosema Shaibu kwamba pengine kuna makubaliano ya ndani kabla ya tukio lenyewe. Sisi tunashukuru maana wenzetu walipigwa kama saba ta wametoka Yeah, kwa hiyo wamepigwa sana.
ACT Wazalendo.
Kwa hiyo haya mambo lazima kwa hiyo haya mambo lazima yajadiliwe kwa kina sana, kwamba pia wanasiasa amezungumza wafanyiwe vetting. Sisi tuna utaratibu, kiongozi anayefika pale level ya juu kidogo ametengenezewa mazingira. Mfano mimi ni muasisi wa chama cha ADC.
Sawa.
Kuanzia mwanzo kabisa, kuanzia jina tulikuwa na kina David Kafulila wakati wana matatizo kule ni CCM Mageuzi. Tuliasisi kuanzia jina, lakini sikuanza na nafasi ya katibu mkuu pamoja ni muasisi. Nilianza na ukurugenzi wa habari ambao anao ndugu yangu Edo.
Edo.
Kwa hiyo nimeanza humo ndani nikaja kuwa naibu katibu mkuu kwa miaka miwili. Baada ya mabadiliko ya uongozi nikawa katibu mkuu.
Unaposema vetting una maana gani?
Yaani na maana kwamba watu waandaliwe kupewa nafasi ndani ya vyama Naam.
ili kujengewa misingi.
Kwa hiyo mimi itikadi ya chama changu ni itikadi ya haki ambayo naiamini hiyo itikadi ya haki. Kwa hiyo siwezi kubabaishwa na jambo lolote lile ambalo linaendelea nje ya itikadi nyingine. Mfano, unahama kutoka chama fulani kwenda chama fulani, wewe hujui itikadi ya chama hicho, unakwenda kupewa nafasi ya uongozi, utaongozaje? Mimi naamini kwamba chama ni itikadi. Hata wana CCM, juzi nimemsikia Kingunge akisema mimi sijaiacha CCM kwa sababu itikadi ya CCM nimeandaa kuitunga. Japo alikuwa anamshabikia Mheshimiwa Lowassa, lakini anasema hajaiacha CCM. Kwa nini? Kwa sababu chama ni itikadi. Kwa hiyo mimi naamini wale ambao wanahama vyama hawajafundishwa itikadi ya vyama vyao. Kwa hiyo sisi ambao tuna kula itikadi katika vyama vyetu tuta struggle na tutaendelea kupambana ndani ya vyama vyetu. Hoja kama ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa matendo mazuri anayoyafanya. Sisi tunatoa statement. Nafikiri nyie ni waandishi mnashuhudia, lakini bado tuko kwenye vyama vyetu.
Do la kushukuru na muda umetutupa na tuna mambo mengine ya kuzungumza. Jana Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa wamekutana wakazungumza. Hii ni tukio kubwa sana kwa mwaka huu wa mwaka 2018. Mwaka umeanza vizuri sana. Hawa watu walikuwa wameshindana sana na sasa wamekutana, wamezungumza, wamepongezana. Hatua hii unaionaje Bwana Doyo?
Kwanza ni muhimu tuwe wa kweli kwamba kitendo hiki sio kigeni.
Katika serikali ya awamu ya tano tayari viongozi waandamizi wa aina yake wawili kwa kumbukumbu zangu, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na ndugu Seif Sharifu Hamadi wamewahi kukutana na kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Rais. Pengine kipya ni kwamba haikutarajiwa mshindani wake mkuu aliyemenyana katika uchaguzi angefanya hivyo. Kwa hiyo ni kitendo kinachofungua ukurasa mpya katika medani za siasa za nchi. Na kwa kusema kweli hatuwezi kuzuia haki binafsi ya mtu kufanya mazungumzo na rais. Na kwa sababu Ikulu ni ofisi ya umma, unaweza ukawa na mawazo chanya ya kujenga ambayo yanaweza kusaidia nchi. Kwa hiyo haya mambo yote haya na kulingana na hali yetu ya udugu na nini ni mambo mazuri, isipokuwa labda nukta moja ya kukazia ni kwamba Mheshimiwa Lowassa ameonyesha mambo ambayo kwa maoni yake anadhani ni mazuri katika serikali ya awamu ya tano na ameainisha kabisa miradi mikubwa inayoendelea na matokeo yake katika ajira. Pengine mimi ni kiongozi wa chama cha upinzani, ninazo reservations, nina vitu ambavyo sivioni vinakwenda sawa. Nadhani sasa hayo ndio maoni yangu kwamba Mheshimiwa Lowassa hakuweka mzani. Kama kiongozi wa upinzani unao wajibu pia wa kuonesha mambo ambayo unadhani yangefanywa bora zaidi. Yako ambayo yanafanywa vizuri kiasi, yapo ambayo hayafanywi vizuri kabisa. Alikuwa na wajibu wa hata kukumbusha kwa nia njema. Sasa kwa sababu sikuyasikia, na unajua ile bado ni kitu kinahitaji kudadisiwa sana, kwa sababu Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Lowassa anasema Mheshimiwa Rais ametumia Kiingereza has made my day. Anasema alifanya siku yangu kuwa ya kipekee. Alafu pia tukumbuke wameongea faragha kwa muda Mrefu.
mrefu.
Kwa hiyo hatufahamu ya ndani ya faragha, tunachambua angalau tulichopata wasaa wa kukisikia. Kusifia kama tulivyotoka kusema si jambo baya. Lakini kulikuwa pia na wajibu wa kueleza, na ni wajibu wa msingi wa mpinzani. Yaani mpinzani yoyote ana wajibu wa kuiamusha serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Lowassa hakuiamusha serikali katika mazungumzo ya jana.
Umefahamu vipi Edo? Kwa watu wamezungumza, kuna mambo mengine wamezungumza ndani. Hawakusema pale, wamesema baadhi.
Asante sana.
Unafahamu vipi hayo?
Uchambuzi kwanza, inabidi uchambuzi ujiepushe kutoka katika hisia. Unachambua kitu ambacho ni dhahiri.
Nimekiona.
Sasa kwa sababu ofisi ya mawasiliano Ikulu imetoa muhtasari, tunatambua ule ni muhtasari ambao unaakisi kile alichokisema Mheshimiwa Lowassa.
Ndiyo.
Sasa ya ndani hawajatupa sisi, uchambuzi wetu unaishia katika yale tuliyoyasikia nje.
Ni wa nje.
Angeweza kukumbusha kwa mfano, kwa nia njema, kwenye ajira ni kweli miradi ile mikubwa ikifanikiwa ikakamilika italeta ajira za moja kwa moja na zisizokuwa za moja kwa moja. Lakini pia katika awamu ya serikali ya tano, kwa kile ambacho Mheshimiwa Rais anakisema kuhakiki wafanyakazi, kimeathiri kwa sehemu kubwa ajira katika sekta rasmi ya serikali. Kwa hiyo unaweza kukumbusha kwamba athari yake, kwa mfano sisi tunazungumza juu juu tu, sisi tunaenda chini vijijini kwa walimu, kinaathiri uhamisho, kinaathiri upandaji wa madaraja. Lakini toka kitangazo mwezi Machi mwaka 2016 mpaka sasa tungeweza kusukuma hata kasi yake kwamba hiki kitu kwa mfano walimu, ajira zimesimama kwa sehemu kubwa, ukiacha wachache sasa wanaanza kuajiriwa sayansi. Ukiuliza serikali inasema walimu wa sanaa wapo wa kutosha na tutawasambaza, lakini hapo hapo kuna uhakiki ambao nao unakwaza nini kusambaza. Kwa hiyo mpaka saa hizi licha ya kwamba serikali inasema ina walimu wa kutosha, ukienda vijijini ziko shule bado za mwalimu mmoja, walimu wawili. Haya ni mambo unaweza kukumbusha.
Ungependa kwamba hayo yakumbushwe?
Yakumbushwe na yako kwa mfano.
Ungependa hayo yakumbushwe na mheshimiwa?
Yani anao wajibu, yani mpinzani Anao wajibu wa msingi wa kukumbusha.
Lakini hakuwepo katika mazungumzo. Doyo, Hassan Doyo. Hebu ngoja tuje kwa Doyo atupe maoni yake kuhusiana na hatua hii ya waziri mkuu wa zamani kukutana na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kuzungumza, kubadilishana mawazo, kujadiliana na kupongezana.
Kwangu mimi ni furaha kubwa sana kwa sababu naamini siasa sio ugomvi. Siasa ambazo tunazijenga ADC ni siasa za maelewano, na mwenyekiti wetu ni Mwalimu Mheshimiwa Hamadi anatufundisha kwamba siasa bwana sio kukanyagana mateke. Siasa ni makubaliano.
Kwa hiyo kitendo cha Mheshimiwa Lowassa kwenda Ikulu kuzungumza na Mheshimiwa Magufuli kwa siasa za Tanzania ni hatua kubwa sana ambazo sisi tunazipongeza, lakini kuna jambo la kujifunza. Chadema hawana ile trend. Jana nimesoma kwenye mitandao ya kijamii kama ni kweli kwamba hakuwatendea Watanzania haki kwa maneno ambayo ameyatoa. Naye ni mwanadamu, pamoja ni kiongozi wa chama, lakini naye ana mawazo yake. Kwa hiyo sifike hatua chama cha siasa kikaingilia mawazo binafsi ya mtu. Hiki ndio kitu ambacho naomba Watanzania wajifunze kwamba maoni ya Mheshimiwa Lowassa aliyoyatoa jana ni maoni yake katika serikali. Hayapaswi kuingiliwa, japo tunayachambua katika mtazamo wa kisiasa. Kama maoni yangu ambayo naweza nikayatoa kwamba Mheshimiwa Rais katika sekta ya madini amedhibiti, lakini pia ameweka vikwazo vya upatikanaji wa leseni, hajaweka uwanja mzuri wa bei kati ya wachimbaji wadogo na watu wanaofanya biashara ya madini ya viwanda.
Sawa.
Haya ni maoni yangu mimi kwa sababu najua sekta hiyo sasa haiendi vizuri, na juzi amekiri Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo maoni ya mtu binafsi yaheshimiwe, lakini hatua ya Mheshimiwa Lowassa kwenda Ikulu kwenda kuzungumza na Mheshimiwa Rais ni hatua mojawapo muhimu katika taifa letu, hasa kipindi hiki cha vita ya uchumi na mataifa mbalimbali, hasa katika sekta ya madini. Kwa hiyo haya ndio maoni yangu kama Doyo kwa tukio la jana kuhusu Mheshimiwa Rais na Lowassa kukutana.
Unafikiri Edo?
Naam.
Unafikiri vyama vya upinzani vina nafasi ya kutoa kumkosoa Mheshimiwa Rais na kumpongeza? Viko huru?
Nadhani kwenye siasa za nchi yetu huko nyuma tafsiri ya upinzani ilikuwa watu wanaona labda upinzani ni kupinga, kwamba upinge, ushambulie, ukosoe, ndio unaitwa mpinzani madhubuti.
Ndio.
Sisi kauli mbiu ya chama chetu ni taifa kwanza, leo na kesho.
Sawa.
Kama kuna jambo zuri sana limefanya vizuri kabisa, unahitajika kupongeza ili kutia nguvu.
Naam.
Yako mambo ni wajibu wa kawaida wa serikali, yako yanafahamika, wajibu wa kawaida wa serikali. Alafu kuna mambo yamefanywa vizuri sana, hayo unapaswa kupongeza. Ziko changamoto kwenye siasa kutokana na hiyo tafsiri ya upinzani kwamba labda ukosoe ukosoe tu. Kwa hiyo mi nadhani ndani ya chama chetu uhuru huo upo, lakini katika medani za siasa bado kuna hiyo hali hiyo ya kwamba ukisifia wewe bana, wewe utakuwa umeshawishiwa wewe. Wewe si mpinzani sawa sawa. Hiyo changamoto ipo. Kwa hiyo mpinzani anapaswa kutambua kwamba pale ambapo panahitaji maslahi ya taifa, maslahi ya taifa, mnaweza kuacha tofauti zenu na mkaunga mkono jambo lenye maslahi ya taifa.
Ndiyo.
Lakini pia sio kusifia tu, pale ambapo panapaswa kuleta sera mbadala. Pia changamoto nyingine tunayo kwenye upinzani, kukosoa hakutoshi. Maanake wanasema kukosoa ni kazi nyepesi, lakini nifanye nini? Toa pia mapendekezo. Kwa hiyo fursa ipo ya kusifia, lakini ina changamoto zake. Kwa hiyo mi nadhani uhuru binafsi wa watu katika vyama ni muhimu uendelee kuheshimiwa kama anavyosema ndugu Doyo. Lakini pia wapinzani tukumbuke wajibu wetu. Yaani kuna wajibu, hili ni la kidunia. Yaani ukiitwa mpinzani unao wajibu wako, maanake wewe haupo serikalini. Wajibu wako ni nini? Mazuri yaunge mkono, yashajiishe ili mtu apate nguvu. Yenye changamoto, kwa mfano nilichotarajia, kiu yangu ukiniuliza hilo swali, jambo gani namba moja unadhani lingekumbushwa jana? Ningekwambia mwenendo wa kidemokrasia, kwamba haki za vyama vya siasa kufanya shughuli zake imeminywa, na hiyo inaviza ustawi wa taifa. Kukumbusha kwa nia njema kabisa kwamba sisi sote ni Watanzania, tunazo haki kisheria na kikatiba, angeweza kukumbusha. Na kwa bahati nzuri ukiangalia kwa wanaofuatilia, hata Mheshimiwa Lowassa mwenyewe huko nyuma amekuwa akizungumza hii. Ndio maana nasema bado hatujapata ya ndani, hatufahamu, lakini amekuwa akizungumza hata yeye haya ninayosema kwa miaka miwili iliyopita amezungumza na wanahabari kulalamikia baadhi ya mambo. Nilitarajia jana Haya mambo yangejitokeza pia kwamba ndio tumesifiana lakini pia nimekumbusha haya yanakwaza ustawi wa taifa letu.
Asante sana Doyo. Edo, asante sana Edo.
Asante sana.
Asante sana. Tumalizie na kwako Doyo, Hassan Doyo. Unafikiri uhuru wa vyama vya upinzani katika kukosoa na kusifia baadhi ya mambo upo hapa nchini?
Haupo kwenye baadhi ya vyama, ni wateule fulani walioteuliwa kuweza kuzungumza hayo. Lakini bahati nzuri kwenye chama chetu cha Alliance for Democratic Change uhuru ni mkubwa sana. Sisi tumetoa uhuru pale ambapo pana fursa ya kupongeza jambo, sio kuanzia ngazi ya taifa, kuanzia ngazi ya tawi. Kuna viongozi wanafanya vizuri kwenye makata, kuna viongozi wanafanya vizuri kwenye majimbo. Sisi tunaanzia huko, hatuanzii ngazi ya taifa. Kwa hiyo ndani ya chama chetu uhuru ni mkubwa sana wa kuweza kupata fursa ya kukosoa au kupongeza jambo lililofanywa na mtu ambaye hajatokana na chama chetu, sio CCM tu. Hata au mbwana wana halmashauri pale Kigoma tumetoa statement ya kupongeza namna ambavyo wameplani mji wao uwe katika miaka ijayo. Kwa hiyo sio kwamba tunapongeza serikali ya Magufuli tu, tunapongeza hata sehemu ambayo kumefanyika mabadiliko ya kiuchumi.
Asante sana Doyo, Hassan Doyo kwa kushirikiana. Asante sana Edo.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa kushirikiana nami Kwa muda huu mdogo, lakini tumeweza kudadavua masuala kadhaa.
Asante. Mdogo sana.
Mtazamaji, nakushukuru sana kwa kufuatilia kipindi hiki tangu asubuhi saa 12 mpaka hivi sasa.
Vipi? Asante. Watafutie kipindi.
Ni wasaa wa kumpisha mwenzangu Betty Omara kwa ajili ya kuendelea na masuala ya entertainment na burudani na kuzungumza na msanii masuala kadhaa. Mimi sina la ziada, nikutakie siku njema mpaka siku nyingine tena. Asante sana kwa kufuatilia kipindi hiki.